Sasa taarifa za michezo, na ni kwamba toleo la tatu la mashindano ya gofu Afrika Mashariki yamezinduliwa rasmi leo katika uwanja wa gofu wa Nairobi Royal, huku benki ya KCB ikichangia kutoa shilingi milioni 80. Nchini Kenya, mashindano haya yatafanyika katika kaunti za Mombasa, Nairobi, Trans Nzoia, Kiambu, Kakamega, Uasin Gishu, Nyeri, Kericho, Machakos, Kisumu, Kisii, Laikipia na kaunti ya Nandi. Fainali kubwa ya mashindano hayo itafanyika tarehe 5 Disemba mwaka huu. Tanzania, Rwanda, Burundi na Uganda ni baadhi ya nchi nne za Afrika Mashariki ambazo zitashiriki pia katika mashindano hayo. Toleo hili litatumika kulea vipaji, kuimarisha umoja na kukuza mchezo wa gofu katika kanda ya Afrika Mashariki.
Edition of our KCB East Africa Golf Tour. And as you will agree with me, by all standards, the last two editions have been a very exciting kind of experience, and that they have been very critical in championing inclusivity. They have fostered regional collaboration, and they have been very critical in advancing the game of golf.
Really appreciate all the initiatives that come from all the partners across the country. But for us, when we see a company like KCB taking on a tour like this, they're helping us develop the growth of golf. There are over 16,000 registered golfers, there are over 6,000 juniors are having an opportunity which are directly being impacted on them. And as mentioned earlier, it's not only just the golfers, it's an entire ecosystem. We have the caddies, we have the business people who sustain the growth of golf in the region.
Naam, mtazamaji.